Amen.
Ni sawa. Taimba ziko mingi mama. Na huko mwimbaji.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe umeokoka cheka kwanza.
Hey, hey.
Ucheke. Ucheke. Nitoe mask ndio muone smile.
Mbele.
Nitoe mask msiseme sasa sijenge mimi nacheka. Kama wewe umeokoka cheka kwanza.
Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu.
Uliopasuka. Nani kama wewe, kimbilio la maisha yetu? Hakuna aliye kama wewe Jehova. Uko mwema Yesu.
More life, more power, more love in my life.
In my life,
Hallelujah, more love, more love, more power, more love in my life.
more more in my life.
I will worship you. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my strength. Because you are
With all my heart,
you are oh, Hallelujah. Asante Mtakatifu Jehova na kuinuka.
Mm.
Baba, tunasema asante, asante kwa wakati kama na huu Bwana ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Tunakusifu, tunakuabudu, tunasema Bwana upewe sifa kwa sababu hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wewe unatosha, wewe kimbilio letu, ngome, ngao na kigao chetu Bwana. Tunakuwa hapa Mungu, maana tunajua kwamba utakwenda kunena pamoja nasi. Fungua moyo wa kila mmoja, gusa kila mmoja, hata neno hili liwe neno la kutujenga na kutubariki, maana katika nyumba yako ni mahali ambapo tunakwenda kujengwa. Asante kwa sababu unakwenda kutugusa, kwenda kugusa yule ambaye anatufuata nasi ambaye tunakuwa katika ukumbi huu. Asante kwa yote, tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Jehova, tunashukuru sana, tunaombea matoleo haya, uyabariki, ubariki yule aliyetoa, aendapo atokapo, Bwana abarikiwe. Kumbuka wale wote ambaye hawakufika leo katika kanisa, lakini wameenda kwa makazi na wengine ni wagonjwa. Mungu tunawaombea uwapatie uponyaji, na ule alienda kazini umulinde, ili siku nyingine atapata wakati ya kuja pamoja nasi kwa ajili ya kukuabudu.
Hallelujah.
Ubarikiwe Yesu. Tunataka tusikie neno. Acha hili neno liwe na nafasi katika maisha yetu. Acha hili neno lijenge maisha yetu na litubariki na uonekane katika maisha kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Eske ninahitaji kabisa mikro? Najisikia nizungumze bila mikro na sauti itakuwa bien. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunafika muda mzuri ya kusikia neno letu la siku ya leo, ambalo ni neno ambalo tulianza tangia siku ya tano. Tulianzia hii neno siku ya tano na tuko tunagusia juu ya matendo ya imani. Haleluya.
Amen.
Tuko tunagusia juu ya matendo ya imani. Matendo ya imani. Siku nyingine tuligusia tukasema imani bila matendo haina kazi. Haleluya.
Amen.
Imani bila matendo, sauti haitoki.
Iko sawa.
Oh, imani bila matendo iko mauti. Ndio vile version ya français nasema les actes, la foi sans les actes est morte. Haleluya. Bila matendo ya imani, yaani mtu atakuwa iko napoteza wakati yake bure. Unaweza kuwa Mkristo, unaweza kuwa mtumishi, unaweza kuwa mwombaji, unaweza kuwa bishop, unaweza kuwa mama, unaweza kuwa baba, lakini kama hauna ile matendo ya imani, Ukristo wako hauna valeur.
Nikasema ya kwamba Biblia ni kitabu kizuri kwa sababu kinatuonyesha wale washujaa waliotutangulia, wale washujaa waliotutangulia walikuwa na matendo ya imani. Haleluya.
Amen.
Wale washujaa, mmoja ya shujaa ambao tuligusia siku iliyopita, jina lake Ibrahimu. Na huyu Ibrahimu alikuwa mtu ambaye matendo ya imani ilionekana kwa macho na Mungu wa mbinguni akaishuhudia. Na ndio maana ile mafundisho ya Ibrahimu inatuonyesha jinsi na sisi leo tunapaswa tutembee na tukue na imani. Haleluya.
Amen.
Tukasema hivi, tukasoma ndani ya kitabu cha Mwanzo 22. Mwanzo 22 tukaanza kusura ya kwanza pale, tukafika kusura ya pili. Njoje tulisoma siku ya tano kwa wale ambao walikuwa. Biblia ile verse inaanza aseme Mungu na Mungu akafanya nini? Akamjaribu Ibrahimu. Sijui kama mnaweza kutusomea nani mwenyeko na Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
Mwanzo.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza, Mwa Jeremia tusomee.
Mwanzo 22
Mstari wa kwanza mpaka wa pili.
mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema hivi: na ilikuwa nyuma ya maneno haya, Mungu akajaribu Ibrahimu
Mungu akajaribu Ibrahimu.
akamwambia, Abrahamu, naye alisema, mimi ni hapa.
Abrahamu, mimi ni hapa.
Akasema, twaa sasa mwana wako, mwana wako wa pekee unayempenda, hata Isaka, uende zako hata nchi ya Moria, umutoe pale kwa sadaka ya kuteketezwa juu ya mmoja wa milima nitakao kuambia.
Haleluya.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Tukagusia ya kwamba verse inaanza inasema ya kwamba Mungu akamjaribu Ibrahimu. Mungu akamteste Ibrahimu, akamjaribu Ibrahimu. Nikasema ya kwamba kuna majaribu yengine yenye haihitaji ushike watu mihali, ni majaribu ambayo Mungu ye mwenyewe anapenda akujaribu. Haitajali itapitia njia gani, lakini unapaswa uangalia kwamba hii majaribu, this is a plan. Mungu iko na kujaribu. Mungu alijaribu. Kwa nini Mungu anaweza kujaribu mwanadamu? Tunaweza kuwa swali, kwa nini Mungu mwenyewe anasema anakupenda? Kwa nini Mungu mwenyewe anasema amekutayarishia vitu vizuri, aseme nina mpango mzuri juu ya maisha yako, lakini leo Mungu anasikia amjaribu Ibrahimu, amjaribu, na jaribu zile Mungu anazifanya kwa sababu kuna kitu ambayo Mungu kuna kutafuta. Asubuhi ya leo imekuwa sijui duze, lakini nataka nikuambie ya kwamba kuna majaribu zingine zinakufikia ni kwa sababu Mungu yuko na kitu yenye kuna kutafuta hapo. Kuna kitu ambaye Mungu kunapenda aone, angalie maisha yako, angalie relema utaresiste. Angalie keske kweli huyu mtu amekamilika. Angalie kama huyu mtu kweli iko tayari kufese vyenyewe vitakuwa mbele, kwa sababu maisha ya Ukristo ni maisha ya majaribu. Maisha ya Ukristo ni maisha ya majaribu, ni maisha ambayo tunapita ndani yenye tunapita kwa hiki na tunapita kwa hiki, lakini tuko tunaenda ndani ya lengo na baraka za Mungu. Mbele Mkristo barikiwe, mbele ufike ndani ya success fulani, mbele ufikie baraka zako, kunapasha kuwa obstacle, kunapasha kuwa watu watakuzuru, kunapasha kuwa wasambalati watobija, kunapasha kuwa watu watakuvunja moyo, kunapasha kuwa watu watakukwaza, kunapasha kukue. Lakini Mungu anajaribu Ibrahimu aone matendo ya imani yake. Kama leo tunaweza kusema Ibrahimu Ni baba wa imani ni kupitia matendo yake, les actes de la foi. Ni kupitia matendo ya Ibrahimu. Mungu akamwambia, akamjaribu Ibrahimu, na jaribu lilikuwa very painful. Acha nikuambia kwamba jaribu haikuwa yenye ya fasili, inakuwa very painful. Haleluya.
Amen.
Sijui uko unapitia situation gani yenye unajisikia it's really painful. It's really painful. Haleluya. Jaribu haiku yake kusema itakufurahisha, hapana. Iko kitu ambaye ukisikia kwa masikio yako unasema hapana, wamenizarau. Unasema hapana, this is too much, this is too much, too much. Mungu anaambia Ibrahimu, unitolee mtoto wako wa pekee, unitolee mtoto wako, yani ule ambaye mwenyewe unaona ya kwamba huyu njo Alfa na Omega. Nikasema ile siku ya kwamba ilikuwa confusion. Juu unajua test na kuyaka inaletaka confusion maisha yako.
Yes.
Inaleta confusion maisha yako. Unasema what? Mungu aliniambiaka. Kumbuka, acha nikwambie hivi. Nikwambie hivi. Ibrahimu Mungu anamteste, anamwambia nipatie mtoto wako wa pekee. Mekumbuka Mungu alikuwa tayari alishamwambia kwamba nitakufaa nini kupitia mtoto yako utakuwa baba wa mataifa.
Baba Mataifa.
Unajua, unaona kama jaribu linaletaka confusion. Linaanza kukuchanganya na unatoka mvolonte ya Mungu na unatoka mapenzi ya Mungu, unasema what? Binye Mungu aliniambiaka na binye niko naishi iko contraire.
Mm.
Nikawapatia mfano. Sema ya kwamba tukamate ukanisa letu. Mungu anatupatia mapromese, lakini what we are seeing it's different. Haiyamaanisha kwamba promese za Mungu hazitakuwa. Hapana.
Amen.
Mungu alisema, alimwambia kwamba nipatie mtoto wako wa pekee. Mungu anataka aone attitude yako, anataka aone tabia yako, anataka aone comportement yako, anataka aone gisi utajikamata, anataka aone reaction yako, anataka aone behavior yako. Anasema kuna vitu vingine vyenye unaweza kwa maisha yako unavikamata juu ye Ibrahimu. Nadhania ya kwamba Sara alikuwa amekamata kale katoto saka Mungu. Haleluya. Alikuwa amekamata saka idol. Juu kitu yenye unapendaka hawezi penda baigusi yako. Kitu yenye unapendaka hawezi penda baiseme yako. Kitu yenye unapendaka utaitetea. Haleluya. Utaitetea usiku na mchana. Alafu Mungu akagusa njoo pale. Mungu anagusaka pale kwenye unaona, kwenye unatiliaka moyo wako. Haleluya. Kwenye unatiaka roho yako, kwenye unasema pale njoo kwenye kabisa siwezi. Mtu akipenda aache, lakini pale njoo kwenye Mungu uko nagusa. Haleluya.
Amen.
Iko nagusa pale. Aseme akamwambia nipatie mtoto wako wa pekee. Kitu ambacho ninamfurahia Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtu mwenyewe anasema Mungu niko hapa nasikia. Mungu niko hapa. Haleluya. Mungu niko hapa. Unajua ile attitude ya kusema Mungu niko hapa ni inamaanisha kwamba kukuwa ready. Kukuwa tayari. Je, uko tayari? Haleluya.
Mungu wetu.
Maisha ya Ukristo ni kukuwa tayari. Maisha ya utumishi ni kukuwa tayari. Haleluya. Sababu Mungu anatuambia tumtumikie Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Yaani hatuna rezo ya kutokumtumikia Mungu, hatuna rezo ya kwa anasema mimi niko hapa. He's ready for everything even though it's painful, hata kama Pita katika hata kama iko na senye kumwambia batoe mtoto wao mwenye kabisa Ismaeli ameenda. Kumbuka hivi Ismaeli ameenda, hana tena mtoto mwingine, lakini akasema I'm here Lord. Mpendwa, tazama gisi Mungu amekuita, kwa sababu hapa Ibrahimu alimuita. Haleluya! Mungu amekuita katika huduma na kazi yake. Mungu amekuita katika kumwimbia. Mungu amekuita katika kuhubiri. Mungu amekuita katika kufanya kazi yake, katika huduma yake, na anataka uendelee, na anataka wewe uendelee usimame, na anasema ya kwamba mimi niko hapa. Ibrahimu kwa ajili ya matendo ya imani akasema, Baba niko hapa. Even though aliweza kuitika, lakini inside alikuwa iko nalia kilio. Unaweza kuwa na wewe ndani, inside you are crying, inside you are crying. Lakini acha nikutie moyo, acha nikutie moyo, acha nikuambia kwamba Bwana amekuita, Bwana aliyekuita, kila jaribu ambalo unapitia ndani itapita. It is just for a moment, ni kwa muda tu, lakini God is about to bring you to another level. Hallelujah.
Amen.
Suseme amen. Juu unajua kama usiposema amen maana hauko hapa.
Amen.
Mungu yuko about kukubeba katika dimension nyingine.
Amen.
Kitu kingine Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, unaweza kutusomea verse ya kufuata sasa.
3. Biblia inasema hivi, Abrahamu akaondoka asubuhi mapema, akatandika punda yake, akatwaa wawili wa vijana wake pamoja naye na Isaka mwana wake, akapasua kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akaondoka
Achie.
akakwenda kwa pahali Mungu alipomwambia. Amen.
Amen. Asema Ibrahimu aliamka asubuhi mapema. Haleluya.
Amen.
Aliamka asubuhi mapema.
It's 13 hours.
Mtu mwenye alikuwaka na wafanyakazi. Mtu mwenye iko na wafanyakazi wa mingi sana, lakini anajisikia to do stuff by own. Anajisikia kwamba he have to do it by his own. Hapendi kuinvolve mtu mwingine. Acha nikwambie kwamba your problem sometimes don't need to involve other people. Haleluya.
Amen.
Hauhitaji kuinvolve watu wengine kwa sababu unaipata kuidili by own. Akaamuka mapema, yeye mwenyewe alikuwa na wafanyakazi wake, aseme anaamuka asubuhi mapema. Nadhani na chakula ya safari hakuambia hata Sara, bibi yangu nitayarishe, kwa sababu bibi yake angempata mu maneno. Angempata mu maneno. Haleluya. Angempata angejua midile ambayo iko naenda naye. Haleluya. Sometimes unahitaji ku deal your problem by your own. You don't need to involve other people. Kwa sababu wakati una involve watu watakuwa watakuletea masababu na maneno, na watageuza maneno ulisema, na watakuletea maproblem. Deal your problem by your own. Ibrahimu akasimama ya asubuhi mapema, akalamuka, akatayarisha kila kitu, akakamata, alikuwa na wafanya kazi, akaselect wenyewe wataenda nao, baende kumulima Moria, baende kumtolea, baende kutoa sadaka. Hakumwambia mke wake, hakumwambia mke wake, hakuambia kambi mzima alikuwa ndani, asema hapana. Alisimama asubuhi mapema. Haleluya. Kuna maombi zengine zenye unapaswa usimame asubuhi mapema.
Amen.
Kuna mapriere zengine zenye ziko za prive zenye unapaswa ukamate wewe binafsi, unasema mimi nataka niombe kwanza mie peke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi napenda nikutanane mie peke na Mungu, nijue what is going on.
Ibrahimu akaamuka asubuhi mapema, akaamuka akasema acha nilamuke asubuhi mapema. Akakamata mtoto yake wakaenda. Haleluya. Wakashika safari. Utusomee sasa kwenye utusomee tena tujue nini what happened njiani.
4. Siku ya tatu Abrahamu akanyanyua macho yake akaona pahali penye mbali. 5. Abrahamu akawaambia vijana wake, mkae hapa pamoja na punda, nami na kijana tutakwenda kule na tutaabudu na kurudi tena kwenu.
Haleluya.
6. Abrahamu akatwaa kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akabebesha Isaka mwana wake, akashika moto na kisu mkononi mwake.
Achia kwanza pale. Haleluya.
Amen.
Unajua kitu ambaye Mungu iko nataka kuambia Abrahamu hapa. Abrahamu anakamata mtoto yake, anaenda naye ambayo ni Isaka. Isaka ni promese Mungu alikuwa alishakamwambia kwamba atakuwa kizazi, atakuwa generation, atamubariki kupitia Isaka. Wakati Mungu iko nakuambia na kuku exige vile vitu ambavyo unaona vya expensive, vile vitu ambavyo uko na hold, uko na vishikililia yako, unaviona sana vya maana sana. Mungu kunapenda aonyeshe Abrahamu tofauti ya kumtumainia Mungu na kutumainia promese. Sijui kama unanisikia mzuri. Mtu anaweza kukua kanisa na kanisani mtu anaweza kuko Wakristo wenyewe wameokoka kwa ajili ya mapromese. Habajui ya kwamba mbele unapasha utumainie kwanza Mungu bila kutumainia promese. We have to learn how to trust the promise than the promise.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Biblia inasema hivi ndani ya Mathayo sura 6 mstari wa 30, aseme tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na kila kitu tafatana nasi. Mara mingi si wa Kristo tunaamini kwa sababu ya mapromese, na njoo nakuta watu akishaingia mkanisa promese yake kisha kuwa realize tu. Done. It's over. Hallelujah.
Amen.
Akishabarikiwa is over. Akishapata sijue gari is over. Akishaolewa is over. Akishafanya sijue Mungu amempatia kitu is over. Na tunakuta watu wanakuya kabisa very very moyo wa kuvunjika kwa sababu iko naomba Mungu alimwambiaka, Mungu aliniambiaka nitabarikiwa, Mungu aliniambiaka nitainuliwa, Mungu aliniambiaka nitakuwa hivi. Trust God than the promise. Tumainia Mungu kuliko promise.
Amen.
So wewe ukitumainia promise, siku promise itafanyikiwa. You done. Sisi tunamtumikia Mungu kwa sababu we trust him. Haleluya. Do hapana kufanya huduma na kazi ya Mungu na nini kwa sababu kuna tarajia kitu. Haleluya. Tumeona ile experience sana ndani ya mahuduma hizi. Tumeona watu walikuja wanalia, wanaomba, wanafanya hiki, lakini wakati wanapofanyikiwa hawako tena. Haleluya. Na mimi naamini wewe ufanyikiwe, usipofanyikiwa huko katika miguu ya Bwana.
Amen.
Mie nifanyikiwe, nisipofanyikiwa niko chini ya uongozi wa Mungu. Mimi namtumainia ule Mungu mwenye mimi natumaini. Mimi najua ya kwamba iwe baraka ninunue nyumba nisiponunua, nijenge sijue nini nisipoifanya, lakini ninabakia katika mkono wa Bwana.
Amen.
Trust God than the promise.
Amen.
Kwa sababu promise itakudeceive.
Yes.
Hallelujah. Trust God. Promise ita happen wakati wote, wakati kunatembea na Mungu. Baraka zako zitatimilika wakati kuna mapenzi ya Mungu. Baraka zako zitatimilika wakati unabakia ndani ya msimamo. Zitatimilika wakati nyaa hautajua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zitatimilika wakati yenyewe itakuwa ni surprise. Ita happen. Ni kwanza zile baraka kuna sema ni nyongezo zenye Mungu atakupatia. Mungu anataka uwe mwaminifu ndani ya kazi, uwe mwaminifu ndani ya huduma, uwe mwaminifu ndani ya vitu vyenye uko nafanya.
Amen.
Abrahamu anasema, Biblia inasema ya kwamba akaacha wale wafanyakazi walikuwa wako wanapanda kumulima, wako napanda kumulima, wako naenda, akasema nyinyi mbakie hapa. Nyinyi mbakie hapa. Tuende kwanza na mtoto yangu. Haleluya.
Amen.
John nilikwambia kwamba kukuwa wakati mwingine you need to deal sometimes. Unapaswa kudeal vitu vingine by your own. Haleluya.
Amen.
Unapaswa kumaliza vita vingine by your own. Wakati uko naeleza na kuelezea watu shida zako, na njoo biko wanakubeba na wanakushiba, lakini Mungu anapenda wewe udile. Na acha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba wakati Ibrahimu alipoona kwa mbali, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mafundisho makubwa sana. Ibrahimu alipoona kwa mbali kwenye wako wanaenda. Unajua, acha nikwambie kwamba macho ya kiroho kuona kwa mbali, ce n'est pas donné à tout le monde. Alipoangona kwa mbali akasema nyinyi mubakie hapa, kwa sababu unajua kuna vitu vingine wenyewe wengine hawataelewa. Alipoangalia kwa mbali akasema mubakie hapa, akaona kwa mbali, akaona in specific place. Acha nikwambie mpendwa, mnanifuata, Mungu atakubariki kwa a specific place.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Mungu atakubariki kwa mahali fulani. Kama unanifuata kwa Facebook na kanisa hapa, jua ya kwamba baraka zako zitahapa nafasi fulani. Ni wewe sasa kuwa na vision ya kwenye Mungu atakubariki. Eske ni hapa? Haleluya.
Amen.
Eske ni hapa? Eske ni Philadelphia ndio kutabarikiwa? Na kama Mungu akikuonyesha ndio kutabarikiwa bana. Bakutukane, bakuseme bana. Haleluya.
Amen.
Yes. Hatuko wakati ya kuchunga watu mkanisa. Hatuko wakati ya kuweza kukubembeleza ubakie na mie Pastor Theo. No, it's about where eske blessings, kwa sababu Ibrahimu aliona kwa macho kwa mbali, it's a specific place kwenye Mungu anataka adili na yeye. Haleluya.
Amen.
Sipashi kukuconvaincre. I'm not here to beg you kusema no, ubakie njoo mu Philadelphia, njoo kwenye utabarikiwa. Hapana. Angalia kwa macho yako. Na kama njoo pale usipoteze baraka yako, sababu unaweza kuzubaa na kumbe hapa njoo kwenye utabarikiwa. Ngisi mimi nishabarikiwa hapa. Tuko kwenye mimi na bana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama ushapata baraka yako usipatoke. Yachuko wengine walibarikiwa na wakaenda. Banakuwa baengra.
Na baraka zinaisha.
Haleluya. Bwana sifue sana.
Amen.
Aseme Ibrahimu akatazama, akaona mlima wa Moria, akaona seme acha niende pale, pale njo kwenye nitadili, pale njo kwenye nitakutanana na Mungu. Mpendwa, nataka nikwambia, fungua macho.
Amen.
Fungua macho uone kama pale njo kwenye utabarikiwa, njo kwenye utainuliwa. Haleluya. Alipopanda kwa mlima, tusomee. Biko msafari ya kwenda sasa kumulima. Bamefika mule bale bafanyakazi wamebakia muetape ya chini. Haleluya, wamebakia pale.
6:7.
Uendeleshe tu kwa malizie.
6.
Sita.
Abrahamu akatoa kuni kwa sadaka ya kuteketezwa, akabebesha Isaka mwana wake, akashika moto na kisu mkononi mwake, wakakwenda pamoja wao wawili. Isaka akamwambia Abrahamu baba yake akisema, "Baba yangu." Akasema, "Mimi ni hapa, mwana wangu."
Akasema, tazama moto na kuni, lakini wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akasema, Mungu atajipatia mwenyewe mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Basi wakakwenda pamoja na pamoja wao wawili. 9 Wakafika kwa pahali Mungu.
Achia pale.
Amen.
Ubane tu kwenye ule fikia pale. Bako munjia Ibrahimu na Isaka. Bamepata makuni. Sababu usafari wako wanaenda, walikuwa wanaenda kumwabudu. Ibrahimu mkichwa yake anajua tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaenda kumtolea Mungu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Unajua Mkristo unapaswa kuwa na roho ya kumwabudu. Wakati unakuja kanisani unakuja kumwabudu Mungu. Wakati unakuja hapa ni kwa ajili ya kumsifu Mungu, ni kwa ajili ya kumuinua Mungu. Ibrahimu anachukua kijana wake wa pekee. Mimi najua Ibrahimu roho yake alikuwa anasema what is going on with my life? Haleluya. Unapita wakati mwingine unapita mu situation zingine unajiuliza is iko vraiment Mungu wala haiko Mungu? Binyali semaka ni yeye wala haiko. Unaanza kuquestionner même ma prophétie zenye ulipataka. Anaenda kuna mtoto wake munjia. I guess hawakuwa hata naongea. Nawaza hawakuwa naongea na mtoto yake.
Mm.
Biko kimya tu.
Walimuuliza swali.
Eh?
Waliongea ndio alimuuliza.
Si njo mtoto njo aliongelesha baba yake Baba Rosi.
Mm.
Mtoto njo anasema baba iko nini? Iko nini? What is going on? Mbona tumekuwa na makuni? Mbona tumekuwa na kila kitu yote? Mbona tumekuwa na kila, mbona sasa kondoo iko wapi?
Yo.
Kondoo iko wapi?
Mm.
Unajua ile question unajiulizaka hayo maisha yako.
Amen.
Eh?
Mm.
Nimekuwa kila kitu. Umeniita baba. Niko najikaza mkazi ya Mungu. Niko napenda nikufurahishe. Niko napenda nifanye vinywa vya bie. Lakini what is going on? Sasa mimi nachekesha bibi yangu nasema sijazini na mtu, sijakula sadaka, lakini unasikia what is going on? Sijapigana na mtu. Lakini unakuta what is going on? Hauyakosea mtu. Nakwambia mama, dada, kaka hapa, hauyakosea mtu yoyote. Lakini unaona kitu kinakukwaza na kinakukosesha amani. Unajiuliza what is going on? Sikukosea mtu. Sikufanya kitu yoyote. Ibrahimu mtoto anamuuliza baba, mbona tuko na kila kitu yote? Gisi tunaweza sema leo, mbona tuko na maestrima baba Rosia hapo mkanisa?
Tena inaenea yote.
Maestrima zinaenea. Tunakosa wa kupiga maestrima.
Mm.
Tena za bien. What is going on?
Mm.
Eske na njoo wakati mwingine unaendaka kujiletea maswali zingine na mareposa sema Mungu amekukataa. Mungu hajanikatala mimi. Mungu hayakatala Philadelphia. It's a season you are going through.
Amen. Amen. Sababu.
Mama, baba, bwana, unaweza hata mnyumba yako unaweza kupita ndani ya problem, ndani ya situation saa hizi zenye Ibrahim alipita ndani. Unaanza kujiuliza, what is going on?
Mm. Mm.
It's a matter of time.
Amen.
Mpaka kunyumba tuko na niko nakosesha Jeremia, mimi naambia Jeremia usijifunze drama, mbona unabakia tu ku drama? Ujifunze piano.
Tashikabula.
Lakini atajikabula. Eh? No, acha niko nakosesha mtoto wa mama. Mungu anisamee. It's a matter of time. Mungu ataleta watapiga kwa vyombo. Na wenyewe watakuwa permanent.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu ikuku wakati yenyewe Mungu ataleta batoto ya kanisa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bale wanajisikia sema tewa ni kwaze, Baleke ni kwaze, Mama Rose, Mama Baleke, Mama Dako kwa ni kwaze, lakini I'm there.
Amen.
Kwa sababu sikukuyaka juu ya Teo. Sikukuyaka juu ya nani?
Na vile vinyiko na nikwaza zako vitapita. Haleluya. Jua problemu yako hata nyumba itapita.
Amen.
It's a season.
Amen.
Haleluya. Ibrahimu mtoto anamuuliza, lakini nampenda Ibrahimu kwa jibu zake. Unajua jibu zetu zinapaswa kuwa za hekima.
Mm.
Unajua jibu zetu zinapaswa kuwa zenye ulisha refleshire mbele ujibie mwingine.
Yo.
Jibu yako inapaswa kuwa jibu yenye usha examine na ulishaipitiza mkaingilo mbele mjibie mtu. Sababu mtoto Ibrahimu alipaswa kumpatia response yenye itamjenga. Haleluya. Kwa sababu haone, hautamconvaincre, haone, iko clear. Haleluya. Iko clear kwamba hatuna nini wa kupiga streamer sahi.
Mm.
Iko clear, inaonekana kwa macho.
Mm.
Haleluya. Unapaswa kuwa na response ya wakati mwingine uwe na response yenye iko very clear when you are responding to people.
Yes.
Alijibia kwa hekima. Ibrahimu alikuwa na matendo ya imani, akamjibia mtoto yake akasema, unajua Mungu atajitoshelea. Hey. God will provide.
Mm.
Unaona ile response?
Mm. Mm.
Unajua kwamba mtoto wako kama naye Mkristo ataelewa wakati unamwambia Mungu atajitoshelea, Mungu atajifanyia, Mungu atajipatia.
Atajipatia.
Sababu kama ni mpagani nitakwambia papa, it's clear, inaonekana huko na nidanganya. Lakini kwa sababu Isaka naye alikuwa na imani.
Amen.
Mtoto Isaka, tunataka watoto basawa Isaka.
Amen. Yes.
Tunataka watumishi wenye biko wa Isaka wana comprendre ya kwamba this is a season yenye tuko tunapita ndani ya vita. Hapana kutuletea tena mavita zingine wana.
Mm.
We are facing tough time. Unapenda uongeze vita kuyengine.
Mm.
Lakini mtoto akaelewa aseme, Mungu baba yangu mimi naelewa.
Mm.
Unasema Mungu ataji. Unajua wakati uko unaenda mbele za Mungu, si trust. John nilikwambia kwamba Ibrahimu aliweza kutumainia Mungu kuliko kutumainia promesse.
Mm.
Anajua ndio maana Yobu anasema ulipana na ukachukua. Nilikuja uchi katika nini na nitafanya nini? Nitarudi uchi. There is nothing belong to you. Mungu anaweza kukupatia kitu, hapana kujitumainia yake.
Mm.
Hapana kujipiga kifua.
Mm.
Hapana kujua ya kwamba wewe ndio fair. Wewe ndio unaweza. Wewe ndio uko na monopole ya parole. Wewe ndio uko na monopole ya connaissance. Wewe ndio uko na vyote. Wewe ndio unajua kila kitu yote. Wewe ndio unajua Biblia kushika na wewe ndio unajua kusoma. Wewe ndio uko. Hapana, hakuna monopole. Mungu ndio anajua vyote kutushindia.
Amen.
Kwenye akili yetu naishia ndio kwenye ya Mungu na anja.
Amen.
Yeye ndio kuna monopole, na ndio maana tutie tumaini yetu kwa Mungu kuliko kuvitu ya dunia hivi.
Mm. Mm.
Biko ephemer, ni vya kwa muda. Haleluya.
Yeah.
Unajua nilipata message jana, George yuko ananiambia sema unajua makesi zimeongezeka tena Winnipeg za COVID. So anytime tena wanaweza kufunga kanisa. Balisha tia marekomandasio kila Mkristo wote anaingia mkanisa akwe na mask yake mkanisa. Lakini wakati unasimama kwa madhabahu hapa, you don't need mask parce que unaongea na watu na social distance for sure. Donc vitu is not good. Dunia iko napita ndani ya vitu ambayo sukosuko. Ni wakati ya kutayarisha safari yetu ya kwenda mbinguni.
Roho
Ni wakati ya kushikana shikana mamihali na nini. Tumikia Mungu wako. Do whatever you can do for the work of God.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Akasema ya kwamba God will provide. Mpendwa, unaweza kupitia situation, lakini jua ya kwamba God will provide. Ambia mwiko pembeni yako, God will provide.
God will provide.
Mtu wa Mungu haiko mtu wa kuchezea. Ni mtu mwenye Mungu anafanya ma surprise ndani ya maisha yake. God will provide.
Mm.
Hallelujah. God will provide. Si tumeishi, mimi nadhani wakati mimi nilimove huku Steinbach na nilikuwa najiuliza, nitaishi hapa, nitafanya hivi. Mimi wakati wote nilikuwa naambia Mungu bibi yangu, God will provide. Hallelujah. God will provide. Kwa sababu haiko si ndio tunakuwa tuna provide. Haiko si ndio tunafanya vitu, lakini ni Mungu wetu. Kazi ambayo uko nayo ni Mungu alikupatia. Haiko kwa nguvu yako. Kazi ambayo niko nayo haiko kwa nguvu yako. Hata kusimama hapa kuhubiri hapa haiko nguvu yako. Ni Mungu, ni God will provide, mudie murwa. Ni Mungu ye mwenyewe atafanya. Tusiwe watu wa kulialia, ndiye nitafanya, ndakuaje, nafanya itani, nitakuwa namna gani, nafanya. God will provide.
Amen.
Hata upite ndani ya situation très difficile ya kukosewa, acha nikwambie na nikutie moyo, God will provide. Mungu, Ibrahimu akajibia mtoto yake aseme, jua God will provide. Mungu atajifanyizia. Hata upite ndani ya situation ya yeye, jua ya kwamba Mungu atajifanyizia. Alafu wakaenda sasa. Soma pale, wakaenda sasa, wakafika kumulima.
Wakafika kwa pahali Mungu alipomwambia.
Yeah.
Abrahamu akajenga madhabahu pale, akatengeneza kuni, akafunga Isaka mwana wake, akamuweka juu ya madhabahu, juu ya kuni. Abrahamu akanyosha mkono wake, akatwaa kisu achinje mwana wake. Na malaika ya Bwana alimuita toka mbinguni akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye alisema, mimi ni hapa. Duze akasema, usitie mkono juu ya kijana, wala usimfanyie kitu, kwa sababu sasa ninajua ya kama unaogopa Mungu, kwa sababu hukukataa kunipa mwana wako aliye wa pekee. Abrahamu akanyanyua macho yake akaangalia, na tazama, nyuma yake kondoo mume amefungwa na pembe zake katika kichaka. Abrahamu akakwenda akatwaa kondoo dume akamtoa kwa sadaka ya kuteketezwa kwa pahali pa mwana wake. Abrahamu akaita jina la pahali pale Yehova Yire, kama ilivyosemwa hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Amen.
Amen. Ibrahimu anafika na mtoto wake kumulima, mahali ambayo Mungu alimwambia, mahali ambayo Mungu alimwambia wakuwe na wamtoe mtoto. Nilikwambia kwamba reaction ni ya maana sana ndani ya maisha yetu.
Haleluya.
Reaction vile ya Isaka ilionyesha mfano ya mtoto mzuri mtiifu, mtoto ambaye iko humble. Abrahamu alikuwa mzee. Haleluya. Abrahamu alikuwa mzee na Isaka alikuwa kijana beko na nguvu. Mwenye anaweza kuwa angekache baba yake, eh? Anekache tuseme kigarso kia mapake, eh? Tuseme sasa kijonata yangu pale kisha komala. Kisha na mimi niko kamzee pale, mnasema Jonathan tuende kumlima, ndio vile tunaenda toa sadaka. Angefika munjia anaangalia, uvie iko nataka nibeba kashe chini, eh? Si vile Daniel. Kache chini kimzee na kikache, nasema hiki kimzee kinatani fani. Me mtoto akafanya nini? Akanyenyekea. My God, what kind of obedience! Hallelujah.
Amen.
What kind of obedience? Haiko kusema Ibrahimu alimshinda Isaka na nguvu. Acha niwaambie, kwa sababu hapa haituonyeshe Isaka alikuwa na miaka ngapi. Lakini I guess Anaweza kuwa alikuwa teenager.
Yeah.
I guess alikuwa teenager mwenye labda iko na mapake juu bagaso wa kuchunga mangombe haiko wa muzaa. Tunaonaka huku kwetu. Eh? Tunaonaka huku kwetu kwenye tunakuwaka mama Jeremia ananichekesha maraba, mara hiki iko mzungu iko saa iko njo tunakosta takasa. Mungu anisamehe. Mungu anisamehe kwa niko nasema. Tunaonaka saa mbazungu mnakuwaka nao bazungu ba villageois. Eh? Bale ba mazungu bazungu ba mashamba shamba. Mikono akikugusa kumkono hivi unakuta jua anatumika sana, haiko wa muzaa. Na vijana unaona kule kwetu vije garso kabisa 12 13 ni kigarso mwa kenye kina kemba. Haleluya. Kina kemba kenye kababa yake kakimwambia anajifle chini. Haleluya, anapiga malumweleka chini. Anasema huyu anataka nikoroga huyu. Lakini kulikuwa ile esprit Muisaka ya kukua humble na kushuka. Haleluya. Na kushuka na kunyenyekea. It doesn't mean ya kwamba ule mwenye kuna kuambia ushuke anakupita nguvu wala anakupita akili, anakupita experience, shuka tu. Shuka tu. Haleluya. Anaweza kuwa powerless even than you. Lakini live to humble. Alikuwa ni esprit ya kujua kulearn, anapenda asikie what is. Una Isaka alikuwa anajua, naye anajua kwa akili yake sema wangu haizi niua. Eh? Unakuwa vitu vingine vinapita saa theatre, lakini mimi nadhani hao walikuwa wanaona sawa filme. Isaka alijua ya kwamba baba yake hawezi kumuua. Haleluya. Kwa sababu unajua wa Mungu muhistoria wa Kanane, Kanana kwenye walikuwa nafanya masakrifisi ya watoto wa kwanza wanawaua. Lakini Mungu hapa njo kwenye Mungu alitafuta kuonyesha difference ya Mungu. Mungu wetu haiko kanibaliste. Mungu wetu haiko pale kwa ajili ya kukuua. Mungu wetu haiko pale kwa ajili ya kukumaliza, lakini anapenda kuteste aone matendo ya imani. Wakati Ibrahimu aliweza kumfunga mtoto yake, anamtia kumazabao, anamtia pale, anakamata kisu, alipojaribu kutia hivi, malaika akamtokea akamwambia, hapana, usifanye vile. Haleluya, usifanye vile kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe. Matendo ya imani. Ndugu mpendwa, nataka uwe na matendo ya imani katika huduma yako na ya maisha yako. Matendo ya imani itaacha wewe mwenyewe, inakupatia approach, inakupatia relation ya bien na Mungu wako mwenyewe unatumikia. Tusimame kwa miguu yetu tuombe. Hii neno hii ibaki kwangu na kwako, na Mungu akubariki. Na tunashukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika ibada ya leo, na ninakuombea Bwana atusaidie sisi wote tuwe na matendo ya imani kama Ibrahimu. Jiombee karibu kwa maombi.
Nakushukuru ewe Yesu Kristo na siku ya leo kweli Bwana ndani ya maisha yetu tunapita ndani ya vitu vingi, ewe Yesu Kristo.
Jehova, tunainua jina lako Seigneur. Tunaona ya kwamba kuna vitu mingi ambayo Ibrahimu aliweza kufanya hapa katika hii processes ya kwenda kumulima Moria kuweza kumtolea Isaka.
Baba yetu, tunashinda uendelee katika kasirani, ila Bwana tunaomba usamehe na utubariki, unirehemu.
Tunaona jinsi aliweza kujikamata, tunaona alikuwa na attitude ya kulearn, alikuwa na teachable attitude, alikuwa na wakati ya kudiscerne na kujua ya kwamba hii ni Mungu.
Tujalie kutolea Baba, kutolea kama vile Ibrahimu alivyotolea na kusikia sauti yako ndani ya majaribu yake, naye alijua ni sauti probleme pamoja na mtoto wake Isaka akashuka na kusikia Baba. Baba, nipatie roho kama vile ya Ibrahimu ya kutulia Bwana, ya kuwa na imani ya kujua Yesu Kristo yuko ndani ya za ukaishughulikia ndani ya shida zako.
Alikuwa na vision ya kuona kwenye kunaenda kuko iko fasi specific kwenye Mungu anapenda afanye agano na yeye, anapenda afanye alliance na yeye.
Yesu alipasulia njia ndani ya shida zako Bwana alikutetea.
Na sisi Bwana utubebe katika hatua nyingine, tuweze kuelewa ya kwamba Mungu kuna plan merveilleux juu ya maisha yetu, uko na mpango mzuri ya kutubeba katika hatua nyingine, uko na mpango mzuri ya kutubariki.
Baba unisaidie kutumaini wewe mwenyewe Bwana, na sababu kuna wakati zenyewe unapitaka yeye mwenyewe Baba, katika njia zile nimeomba nishike mkono, niwezeshe, niongoze, nitie nguvu ili niache na usinikumbuke kamwe.
Lakini Bwana, vitu ambavyo tuko tunapita ndani ni Vitu ambavyo tuna traverse Seigneur viko très différent na venye tuko uliweza kututabiria, lakini Baba tunaamini leo na tumejifunza ya kwamba Baba tutumainie, tukutumainie we Mungu the promise kuliko kutumainia the promise.
Niondolee kasirani ndani ya Tupe moyo wa kusamehe, moyo wa kutembea katika njia zako, moyo wa kuwa positive. Utusaidie Bwana, tutembee ndani ya mapenzi yako, tujue ni nini Bwana unapenda tuyafanye, tukutumainie zaidi wewe Yesu Kristo, tusitumainie mapromese plus que toi Seigneur Jésus. Unisaidie Yesu, nikutumainie wewe zaidi, nitembee katika njia zinazofaa, nikutumainie wewe Bwana.
Saidia kila mmoja akutumainie, sababu wewe njo promese yetu, wewe njo solution yetu, wewe njo uzima wetu, wewe njo baraka yetu, wewe njo neno letu, wewe ndio uzima wetu, wewe ndio unaweza yote Baba.
Ukasema akumainiaye mwanadamu alainiwe. Ibrahim aliona hana hata la kuambia mtu wowote yale uliyomwambia, akayafanya Bwana pamoja na wewe, na ukamshughulikia na akaokoa na akambariki. Yesu, tusaidie tupate kushinda majaribu ili tupate kufikia baraka zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Naombea kila mmoja umutendee mema. Naombea wenyewe wakufika hapa wakumbuke.
Kumbuka Bwana ibada yetu, tutendee, ututie nguvu, tuwezeshe mkutano Yesu.
Kumbuka Darita ambaye alienda kazini. Kumbuka mama Jetride ambaye ni mgonjwa, uweze ukamponye. Na wandugu wote ambao wakufika hapa wakumbuke Baba. Usimame na utende kazi. Neema yako isimame juu ya kila mmoja. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Kwa haraka tusikie matangazo. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi.
Amen.
Tangazo la pili ni kwamba tunawakumbusha juu ya program ya Bible Study on Wednesday. Usikose kwa ile Bible Study, tuko Beni, tuko na tunabarikiwa katika ile mausomi. Haleluya. Tunabarikiwa katika usomi. Mungu akubariki kwa ajili ya kujitoa katika kuonekana. Friday, jeudi tunakuwa na intercession yetu, na kama unataka kujiunga na hii kundi wa intercession unaweza, you are welcome. Na Friday tunakuwa na maombi ya kanisa mzima, na tunaifanya yote kwa Zoom. Jisikie kwa connected na sie kwa Zoom. Na Sunday tuko hapa kuanza 11h30 mpaka 13h30. Asante sana kwa kila mmoja, acha tumalize ibada yetu. Jehova, tunashukuru sana, ulianza nasi kama Alpha, unamalizisha nasi kama Omega. Bariki kila mmoja mwenye alifika hapa siku ya leo, mkumbuke katika maproje zake, mkumbuke katika mahitaji yake uweze ukaitimilike Baba. Na wale wote ambao wakufika hapa, Mungu wakumbuke, wengine walienda kwa makazi, nadhani hata na kina Beni naye anaweza kuwa alienda kazini, Rita alienda kazini, na wale ambao ni wagonjwa wakumbuke, waponye. Na Jumapili Baba, tutakapoonana hatutakosa kulisifu jina lako Baba. Asante, tunaombea wiki mzima iwe wiki ya baraka. Wale wanapoenda makazini uwalinde, waende kwa amani, warudi kwa amani. Watoto wetu wanapoenda shule, Seigneur, ukumbuke hii province yote kwa ajili ya makaa za COVID ambazo zinapanda. Mungu usaidie tuweze kuenjoy tena hii summer Baba, tusikilie huruma ili hii summer Mungu tuweze tukafurahi na jamaa zetu. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Tuende na amani ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Unafanya editing direct eh?
Sasa niko na.
Eh?